Tarehe 30 kesho kidogo napumzika. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 naitwa Siwa Mopedi, alafu Love Love Kikala. Mnanijua kwenye Kikala. Hii alafu kuna mtu nimemsikia anasema eti wewe Siwa hii mopedi wewe pedi saizi. Yaani ina maana kama vile mimi yani kama ni mtu ambaye tena nimeshafunga kikomo. Bado mdogo sana. Ndio kwanza nataka kuolewa bado. Ndio kwanza nataka kuolewa bado sana, kwa hiyo bado na natarajia kuzaa sababu mimi naolewa na Mpemba. Kwa hiyo natarajia kuzaa. Najua Wapemba wanapenda kuzaa. Na watoto watano, kwa hiyo nitazaa wengine watano, kwa hiyo natarajia kuwa na watoto 10. Tumeelewana ndugu zangu eh? Sasa hapa watoto wangu wote wanatumia Love Love. Love Love zitaisha vipi? Zipo nyingi. Kiongozi, zipo za kutosha. Love ndio maana nazaa kwa sababu najua niko kwenye Love Love sasa hivi. Kwa hiyo nazaa kwa sababu na uhakika. Na pale ukishatoka kujifungua unajua hizi pedi ziko tofauti. Kuna nyingine kubwa, kwa hiyo wale mama ambao wametoka kwenye uzazi, zile ndefu zinawafaa zaidi. Jamani, kiukweli kabisa tuache masiala. Kuanzia tarehe 1 niko Sabasaba na niko live. Na ninapokuwa mimi siko kinyonge, tuko na shengesha. Msije baadaye mkanipigia mjapata contact pale, mambo kama yote. Kwa hiyo mje msikose kuwepo eneo la tukio. Sirekale kijito hicho. Siku hiyo naomba uwepo, uje pale upate contact za kutosha. Hatupo kinyonge, tuko pale tunashengesha. Nafikiri shengesha zetu mnazijua. Kwa mimi nimefunga zote kwanza tarehe 1, nimefungua tu Sabasaba. Nipo pale na nimechukua hoteli Sabasaba ile ile, sitaki kuchelewa. Sitaki kugombana na bosi wangu Abdul. Mimi huyu ni bosi wangu na ndio aliyenizalisha kwenye hii kazi. Kwa kweli namshukuru sana, nisipomshukuru basi hata Allah mwenyewe atanipa laana. Kwa sababu mshukuru mtu ambaye amekutoa kuanzia chini mpaka hapa nilipo. Mimi namshukuru wanangu wanaenda kwa kujitutumua kwenye ile njia kwenda uani kwa sababu ya Abdul. Unajua kuna njia unaweza jinsi ya kuendea kwenye ile njia ya kuendea toilet. Ukienda kinyongo utategemea umekula nini? Utaenda kiblues. Lakini watoto wangu wanatembea kila gamafi, yani wanaenda vizuri, wamekula vitu vya kueleweka, wakienda uani. Kwa hiyo yote na yote tuko kwa ajili ya Moped, tumedhaminiwa. Mimi hapa nimedhaminiwa hapa, niko na mabosi. Yaani bosi wangu na mabosi wengine wale pale. Niko vizuri maisha yangu, tukutane Sabasaba. Sina mengi. Tutakutana kwa Sabasaba mambo kama yote ndugu zangu.
Nipende kuwashukuru washitiri wetu ambao wametufanya tuwe hapa leo. Naizungumzia kampuni ya Vasco Pharmaceutical Limited ambao wameona potentials kwetu na wakasema hapana, kwa kazi kubwa walioifanya hawa sio wa kujongea peke yao, wanahitaji watu tufanye ushirika ili kupeperusha ajenda zetu, lakini kuendelea kukuza mawazo yao. So nishukuru sana, na kwa niaba tunaye bosi wetu hapa, Madam Agnes, thank you so much. Hii ni heshima kwetu na tunaichukua kwa mikono miwili. So niende moja kwa moja baada ya kuishukuru Vasco Pharmaceutical Limited ambao waliona kuna haja ya wao kuingia kama partners wetu, na walijitokeza na wakaingia kwenye show yetu ya Kombolela kwa maana ya kuidhamini. Jamani, huko nje kuna jua kali kweli kweli. Kupata mtu akaongeza muscles kwenye kitu unachokifanya imekuwa ni kitu kikubwa, nadra, na ukikipata lazima ukikumbatie kweli kweli. Kazi zipo nyingi zinafanya vizuri out there kwenye industry, lakini wao wakasema hapana, tutaenda na Kombolela. So thank you so much for that. Kwa wale ambao wanaangalia Kombolela, mtakuwa mnaona pale kuna tangazo huwa linaruka, basi ile ni nguvu ya Vasco Pharmaceutical Company Limited.